Posi, Posi. Bado unafanya hizi mchezo za watoto? Posi.
Eh, rada.
Nilikuwa nataka kukuomba ruhusa niende reserve hii sikukuu ya Pasaka.
Eh, jamani, si ulienda Valentine, si ulienda Women's Day? Nyinyi na hii watu wa hii pande yenu mnasafiri kila opportunity surely.
Lakini Valentine's Women's Day hii ni Easter, sasa ni tofauti.
Eh, kitu inaharibu pia cash flow. Sikuwa nimejipanga.
Hakuna kitu imeharibika Mtosi, wewe usijali, mimi nishakupanga tayari. Chakula nimekutengesea iko kwa friji.
Eh.
Sasa hii sitakawia. In fact, Pasaka inaisha hivi kama nimerudi sitakawia tena nipate umekunywa maziwa imeharibika.
Wachana na hiyo story. Lakini niulize, yako si ni hii bag ya kitenge peke yake?
Hii ndio inakuanga kitu yangu.
Sasa hizi zote ni nini?
Mtosi, ndio hii yangu inakuanga hii pekee, lakini si nilinunua hizi.
Awinja, umeanza kutoka na vitu zangu. Hebu weka hii bag chini nione. Nataka tu kuconfirm.
Ati Mtosi, unaniita mwizi?
Ah, ah.
Mtosi, unaniita jambasi?
Nataka tu kujua juu kama ni wizi utakuwa one time kwa hii nyumba.
Haina shida.
Kama ni vitu zangu umebeba bwana, I have to confirm.
Haina shida. Ni sawa.
Fungua hii kitu.
Nimekuibia nini hapa?
Hizi si vitu za Awinja. Mananasi. Mananasi ni kitu ya kuchukua jamani, si uniombe tu. Ai. Soda, soda. Tena ndimu. Hizi sasa zile ndimu zangu.
Oh, si ile yako, si ndio? Sawa, umeniita mwizi.
Ni nini?
Tu nimekuibia nini? Okay, hii unatumianga pandy liner. Pandy liner unatumianga?
Hizi si zile za watu wangu.
Watu wako unajua zile vitu unatumianga na sio hisi. Unaniita mwizi?
Wacha kuoverreact.
Aya, sawa, toa mpaka hii.
Ehe.
Ulinunua pasi ya Filipo wakati gani? Hii ni yako. Aya, niambie hii ni yako. Hizi ni zako wapi? Hizi nimekuibia nini? Ni nini hiyo nimekuibia? Nimekuibia nini Mtosi?
Okay, fanya hivi. Wacha tu niangalie vitu zangu. Ngoja.
Haki hata siamini. Yaani mimi nimefika mtu wa
Okay, cheki. Aya, hizi vitu zote umetoa wapi juu? Ndio nimeconfirm kila kitu iko, lakini hizi vitu zote ulitoa wapi?
Mtosi, mimi sichakuibia. Naivas wako na ofa ya up to 50% off ya hii msimu wa Pasaka. Na wanasema Pasaka yako kikapu ni Naivas. Ukienda pale unaweza kuangukia vitu mingi sana siko kwa ofa, alafu unaniita mwizi. Si hizo ndo nimenunua.
Yaani haukuona kama house manager wa hii nyumba. Ufanye shopping pia ya hii nyumba mahali huko jameni.
Mtosi, mimi siwezi kukufanyia kila kitu.
Ai, ni nini si house manager hii ni kazi yako?
Nikuje nikuoshe, nikupikie. Alafu sasa tena nikuje nijue nishinde nikikuambia wakati bidhaa zinashuka.
Kwani nani mwingine atajua kasi wewe?
Mtosi, na siku ubaya, itabidi tu umejipeleka hiyo Naivas na uhakikishe ile wakati unafanya shopping umeona tag zote ni za orange. Hizo ukiona tag yote ya orange, hiyo ndio ile iko kwa offer. Muache hii mambo yao tunafikanga huko wamefunikia wanadanganya, atudanganye kwa sababu unaangalianga tag wrong. Tag ile iko na offer ni ile ya orange.
Aya, sikiza, hizo vitu zote umesema ni nyingi. Tufanye hivi, nipeleke, unionyeshe hizo vitu za orange, alafu tufanye shopping.
Oh, unataka kupelekwa na mwizi? Si umeniita mwizi? Unataka mwizi akupeleke?
Sikiza.
Wewe ndio usikize.
Sikiza, sikiza.
Mtosi, it is over. Mimi hii kazi nimeacha.
Hapana.
Mtosi, mimi naenda, nimechoka.
Aki, naomba msamaha basi, naomba msamaha.
Sitaki msamaha.
Naomba sasa, si wacha hata niombe msamaha.
Acha nirudie vitu. Sitaki. Pole zako mimi sitaki.
Sikiza. Wacha hata tuweke vitu.
Nitajirudishia vitu zangu. Mimi huwezi kuniita mwizi na nikae hapa. Hiyo ni mtu amekukosea heshima, nidhamu.
Pole.
Sitaki mapole zako, siwezi kubali.
Makosa hufanyika.
Wacha ifanyike na iendelee kufanyika kabisa. Toka.
Si, sikiza.
Si hakuna kitu nasikiza.
Sikiza, sikiza.
Achana mimi naenda. Wacha niende kwetu. Kwani wewe huna kwenyu uende Pasaka na ujue sirudi kwa hii nyumba. It is over.
Okay, tuende shopping basi.
Enda Naivas peke yako.
Nipeleke.
Wewe ni mtu mzima.
Visit your nearest Naivas local or shop online for more and save big. Naivas saves you money.
Nimekumiss. Mwa, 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 mwa.
Awinja, si umeandaa?
Niite mwandalizi.
Itabidi niteme.
Awinja anatupikianga lakini hii raundi ameandaa.
Awinja.
At least now for the first time hatujapikiwa miguu na ziko na makucha na mavichwa.
Lakini Awinja, si imekutake forever kutengeneza?
Forever ama forever. Mimi nakwambia unajua sijalala.
Mimi nakwambia nimelala usiku mzima nikifanya marinade.
Oh, marination.
Yes.
Lakini sasa marination inahitaji fridge na unanga fridge. Sasa ulifanyaje?
Si ndio maana nakwambia sichalala.
Oh.
Kwa sababu sasa si unajua niliziweka kwa beseni after kuweka spice. So nikaziweka juu ya mabati ndio zipate pigwe na upepo isiharibike. So unajua lazima ningekaa hapo macho nikiangalia ndio paka isipite nayo.
Basi inakaa vizuri sana.
Sana. Kule.
Karibuni. Tick tick in, tick in, tick in. Yeah. So kuna ile iko na birabiri na ile haina. Pilipili. Yeah.
Mtamu.
Awinja. Hii recipe lazima nipatie nikapikia Onesmus.
Hapo kwa recipe nao afadhali uniambie niko na uwifu nimekunyima. Kwa sababu hii recipe nilipatiwa na mwenda zake nyanya yangu. Na inakuanga ya ukoo, haitokangi nje. Hata wewe jiulize. Si mimi nashindanga nimeenda reserve. Ni kwa sababu tunakuanga busy and booked. Familia yetu. Wei, kama hii juzi walikuwa wameniita sijui kuna sherehe ya mtoto amebatizwa. Kucha utupikie kuku. Haya, nikatoka hapo kulikuwa na sherehe ya mtu ana inherit uchawi. Nikaenda nikawapikia.
Ni ukweli hii unaweza itiwa. Kazuri.
Awinja, uko sure ni umepika hii kuku?
Kwa nini?
Hapana, hii si Awinja.
Kwani si ni mimi?
Wivu.
Hii kuku iko na butter. Hii kuku ni KFC.
Ai.
Hii ni KFC. Hii ni flavor yao mpya, butter chicken flavor. Naijua.
Exactly.
Tumeionja.
Kula last week. Butter chicken.
Hapana guys, nyinyi mna confuse. Hii ni recipe na hata hizo manukato za kuweka ingredients. Ni nyanya yangu alinipatia.
Basi tupatie hiyo recipe tuone.
Siwezi kuwapatia, nimwambie hii recipe ni ya ukoo na nyanyangu hata nikapeana sahi anaweza kugeuka kwa kaburi. Anaweza kunitokea kwa ndoto anisomewe.
Hapana.
Siwezi kupeana.
Agatha, nyinyi mnajua vizuri mimi sipikangi kwangu.
Kweli.
Mimi nashindanga nimenunua take away. Hii kuku nilinunua KFC na najua ni ya KFC.
Ni mimi nawaambia hii recipe ni ya nyanyangu.
Ni ya KFC.
Ni ya nyanyangu.
Ni ya KFC.
Ni ya nyanyangu.
Ai, sasa mnabishania nini nyinyi?
Sawa, wacha shinda kitu danganya ndio niletee maji nikunywe.
Nani? Ukuje kwangu unigombese tena unitume. Enda ukajichukulie maji, wewe si mgeni hapa.
Haya, Naenda kuweka maji.
Nini ni mbaya na wewe?
Sawa.
Wacha nikwambie Masi. Hii mimi ndo nimepika. Na mimi ndo na Wacha nikuchukulie.
Wacha. Ehe, niliwaambiaje? Na hizi ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Niwaambie ni KFC.
Guys, ilikuwa prank. Gotcha, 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 gotcha.
It was so thoughtful of you kutununulia KFC. Lakini sasa mbona udanganye? Si useme tu ni KFC.
Jameni.
Na tutafurahia.
Ilikuwa na waprank ile kwa mchezo. Mnajua prank kweli?
But iko sawa, iko juu.
Ni tamu.
Tamu.
Na nilikuwa naomba mnibakishie hizi nipeleke Onesmus wangu. Lazima Onesmus wangu akule. Acha nimwekee hii yangu. Nambakishia hii lazima akule.
Mata, mbona unajisumbua? Lete.
Hapana, anti, leo tulia. Leo ninafanya kila kitu.
Uko na hakika?
Eh. Naweza keti.
Mata, si utaanguka. Wacha nisafishe huko.
Anti, leo nimekuambia utulie, mimi ndo nafanya kila kitu. Leo hata watch hata TV.
Lakini Mata, mimi ni kazi yangu haki.
Hapana, leo hata nifanye.
Fanye. Mata, wacha kujisumbua. Wacha nipanguse.
Anti, wacha nimekwambia leo utulie. Leo utulie nifanye tu kila kitu. Kaa chini.
Wewe ndio unahitaji kutulia, ndio mtoto akikuja akupate umepumzika.
Auntie, Anti, leo tulia, nitafanya tu kila kitu. Relax. Relax, relax. Mbona venye kumeng'ara?
Mdosi, hiyo kompyuta utaweka kando. Karibu sana, najua tumbo yako iko uchi, uwekemo kitu.
Hi, baby.
Nyama unafaa kushika, sio hiyo.
Hey, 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 excuse, excuse, excuse. Wait. Nini unaenda? Kuja hapa.
Nini? Unanifurutia nini?
Unaenda.
Na unataka nabaki hapa nikifanya nini? Na nafanya kazi yangu yote. Mimi sina kazi hapa.
What do you mean?
No.
Wait, what do you mean?
Mimi nakuheshimu.
Kwa nini?
Sina kazi.
What do you mean?
Hapa nikifanya nini? Huyu mwanamke ameshinda akifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anataka kazi yangu. No, it's okay.
Sikiza. Wait, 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 wait. Ngoja, hapo pande. Hey, babe.
Babe, what's up?
Hey, sasa.
Baby.
Sasa, come. It's not you, it's me. Sasa, kitu iko. Please, I need you to leave.
Boss anasema utoke.
See ya. Bye.
Nakuja kwa nyumba ya wenyewe, unataka kujitawala, uchukue kasi yangu. Mimi sirudi reserve.
Very nice.
Na siku ingine hao watu wako wasijaribu kitu kama hiyo. Kasi yangu ni kasi yangu, kasi yake ni pale.
Kweli. Sawa.
Haya.
Hiyo itaifanyika tena.
Asante.
Rudi, rudi, rudi ukae.
Okay. Haya, nichukulie hizo viatu za baba yangu. Unaona sasa maisha yetu iko sawa.
Naweza enda.
Halo, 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 halo.
Hey, Awinja.
Wiraga.
Wira uko area.
Tuko chama.
Mimi sina ubaya hata mnisamee, sikujua muko chama. Si nilikuwa naenda kusiaga nikasema niwasalimie. Otherwise Na kwani hii chama yenu hamnanga kitabu ya kuandika?
tuko wazima.
Tunaandikianga kichwa.
Ay, lakini hata unajua kichwa haitoshi kwa sababu mnahitaji kitu inaitwa seconds. Mchukue seconds. Siku ile mtafungua kampuni. Hizi ni vitu mtaitishwa. Mimi sina mengi. Mnakumbuka ile wakati wa mwisho nilikuwa huku. Nikawaonyesha wale wamama wa chama wa Nairobi. Vile nilirudi Nairobi nikawaambia pia huko Reserve kuna wamama wa chama na wanafanya kazi mzuri. Na nikawaambia itakuwa vizuri sana kama nyinyi mnaweza kukuja Nairobi. Mfanye kitu inaitwa exchange program.
Basi hiyo ndio tunataka.
Lakini ndio niwaambie hivyo. Tulivurutana. Wakisema hawa mama ushago wa Reserve hawawezi kitu. Nikakataa. Nikasema hao ni matata zangu. Ninawaambia shida iko wapi? Mnakumbuka ule mwanamke amewekwa na amekaliwa na ule bwanake. Sasa Agatha. Agatha anasema sasa hawa mama wa Reserve what are they bringing to the table? Mindset sijui nini nini rusungu mingi. Anawadharau, sielewi kwa nini. Wachana na Agatha. Fanis naye. Mnakakumbuka? Alikuwa anasema sasa hawa mama ushago hata wakwangi kwa mtandao. Ngoja, uko kwa mtandao?
Mimi niko TikTok.
Kidogo na wewe?
Siko.
Na wewe?
Facebook.
Amuko Instagram? Wa sasa itakuwaje? Kwa sababu unaona Instagram, sisi kama chama yetu tuko ndani ya Instagram. Na ukikuwa ndani ya Instagram ndio maana sisi tunaendanga ng'ambo. Mara tuko Cambodia, tuko Barbados. Tunaenda huku kote kwa sababu ya Instagram. Instagram imebeba chama zote za dunia mzima. Sasa kama amuko, unaona hiyo ni kitu hamwezi kuendelea. Lakini msijali, mimi naweza kuwasaidia. Kama kikundi mko na passport?
Hatuna.
Woi, kutu conduct?
Hatuna.
Visa?
Hatuna.
We, ya, sasa mko na what? Lakini msijali, nitawasaidia kwa sababu ndio ujoin Instagram lazima ukuwe na visa, good conduct na passport. Kuna mtu najua pale Nairobi, ni rafiki yangu sana, anakuanga hapo nje ya Nyayo House.
Tutetee.
Tutazungumza na yeye, atawatolea hizo zote.
Iko sawa.
Na hata sio pesa mingi. Itakuwa 4000 peke yake.
Hiyo ni haraka tutapeana. Sisi tu kwa chama na tupeane.
Pesa niko nazo za ubatizo wa mtoto wa Agripina.
Na mimi sina ubaya na ubatizo, lakini swali yangu ni mto zinakauka?
Hazikauki.
Western kunanyesha mvua kila siku, kwani hiyo ubatizo hawezi kufanya postponement?
Hatutaki maendeleo.
Ubatizo inaweza kungoja, lakini Instagram haingojei mtu.
Ndio hiyo sasa.
Na unajua ndio uingie Instagram unaingizwa na appointment. Lazima ukuwe na appointment, na mkijelewa jelewa hii appointment mnaweza kuipata 2027 wakati wa election.
Hapana, wewe kubali, leta hizo pesa upeane ziende.
Ndio hii mambo iende haraka. Mnaweza kunitumia 2000.
Hiyo ni deposit sasa.
Kama payment down, deposit.
Hiyo ni kidogo sana, hiyo tupeane.
Mbili ni kidogo.
Unajua nyinyi mnabishana, mimi ndio najua kitu mnasema.
Pesa ni
Ona, mimi sijakuja hapa kuleta vurugu Ama ugomvi ama furukushani kwa hii kikundi yenyu. Lakini kama nyinyi mnaona siwasaidii.
Hakuna. Tunaenda tuko na pesa kwa chama. Hiyo maendeleo ndio tunataka.
Haina neno. Mimi nashukuru. So si mko na namba yangu?
Tunakutumia.
Mnaweza kutuma tu.
Sasa amesema 4,000. Hizi mbili zinatoka sasa wapi?
Amesema kwanza hiyo ni deposit, ishike nafasi.
Hapana.
Wewe tuma pesa, tunataka kwenda Cambodia, tunataka kwenda kwa Amerika. Hatujaifika huko.
Wamama pesa za chama natuma.